Wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kufika hapa na tukiwa na afya njema ili tuweze kusikiliza yale ambayo Mamlaka ya Usimamizi wa Bima imeweza kuandaa kwa ajili ya umma na watoa huduma wetu hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, ndugu naibu kamishna, mkuu wa kikosi cha usimamizi wa usalama barabarani, meneja wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ofisi ya Zanzibar, ndugu wawakilishi wa makampuni na watoa huduma za bima hapa nchini, wanahabari na wananchi kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama walivyotangulia kusema, tumeshukuru sana kwa kuja kwenu, kuja kutusikiliza. Tuna mambo kadhaa ambayo tulitamani wanahabari wayapeleke kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hususan watu wa Zanzibar kwa leo. Tumewaita hapa kuna kueleza mambo makuu kama matatu hivi. Kwanza, kuwafahamisha majukumu ya mamlaka na namna gani mwananchi anaweza kutumia huduma za mamlaka. Majukumu makuu ya mamlaka yametokana na sheria iliyoanzisha Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, sheria namba 394. Sheria hii ilitungwa mwaka 2009 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majukumu makuu ni kusajili na kutoa leseni kwa watoa huduma za bima. Hadi tunaongea leo tuna watoa huduma zaidi ya 1320 kwa kategori mbalimbali, aina mbalimbali za watoa huduma: makampuni ya bima, mawakala wa bima, washauri wa bima, watoa huduma za kibima kidigitali, wakadiria hasara, mabenki wakala na wengine, lakini jumla yao ni zaidi ya 1320. Kwa hiyo tumetekeleza vizuri majukumu hayo ya kusajili na kutoa leseni. Lakini majukumu yetu ya pili yaliyowekwa kwenye sheria ni kukagua uhai na mwenendo wa watoa huduma. Mwenendo kwa maana ya namna wanavyofanya kazi, wanahudumiaje wateja, wanatii vipi sheria za bima na taratibu za bima zilizotungwa na kamishna wa bima kwa mujibu wa sheria. Kazi yetu ya tatu ni kuendeleza soko la bima hapa nchini kwa kushirikiana na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuangalia namna gani tunaendeleza soko la bima ili wawepo watumiaji wengi wa huduma na bidhaa za bima, kwa sababu huduma hizi zinasaidia kupunguza umaskini kwa wananchi. Huduma za bima za afya, huduma za bima ya magari, vyombo vya moto, pikipiki, huduma za bima za majengo, hoteli, biashara, zikitumika vizuri na wananchi wengi, uchumi wa nchi utakuwa, uchumi wa mtu binafsi utakuwa, na hivyo kuendeleza uchumi wetu. Kwa hiyo tuna kazi ya kuendeleza soko la bima. Lakini tuna kazi ya nne ya kulinda haki ya mteja na mnufaika wa bima. Kwa sababu kwenye bima kuna mteja wa bima aliyekata bima, lakini kuna mnufaika wa bima, jambo ambalo nitalieleza hapo baadaye kidogo. Kwa hiyo tuna kazi ya tatu kwa mujibu wa sheria, kulinda haki ya mteja na mtumiaji wa huduma za bima au bidhaa za bima hapa nchini. Kazi yetu nyingine iliyoainishwa kwenye sheria ni kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu masuala ya bima. Ndio maana tunashauri serikali kuanzisha bima za kilimo, skimu za bima za kilimo na mambo mengine mengi ambayo kila wakati tunashauri serikali kuhusu masuala ya bima. Sasa katika majukumu yetu kuna kazi ya kukagua uhai na mwenendo wa watoa huduma za bima, kazi ambayo ofisi yetu ya Zanzibar chini ya naibu kamishna wa bima inaifanya vizuri sana. Katika kufanya shughuli zake, mamlaka ilifanya ukaguzi wa vyombo vya moto katika barabara za Unguja kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 31 Julai 2023. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Mjini Mheshimiwa Rashid Msaraka, hii ilikuwa katika uzinduzi wa kampeni iliyoanzishwa na ofisi yetu ya Zanzibar, kama nilivyosema, chini ya naibu kamishna. Hongera sana. Kampeni hii ilikuwa ina kauli mbiu ya kata bima bila shuruti. Ni kampeni muhimu sana, na washukuru sana. Nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa mkuu wa wilaya ya Mjini kwa ushirikiano aliotupa mamlaka ya usimamizi wa bima kwa kutenga muda na kushiriki kwenye kampeni hii. Niwashukuru vile vile jeshi la polisi na vikosi maalum vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watu hawa wametusaidia sana katika zoezi hili, wamekuwa mahiri na waaminifu. Hongereni sana. Kwa kufanya hivi mmesaidia sekta ya bima, lakini mmesaidia kutoa kinga kwa watumiaji wa barabara zetu hapa Unguja. Kwa nini ni muhimu kuwa na vyombo vya moto kuwa na bima? Kwanza, vyombo vya moto vinatakiwa kuwa na bima vinapotembea barabarani. Hivi ni vyombo vyote binafsi pamoja na vyombo vya serikali kwa mujibu wa sheria ya vyombo vya moto ya serikali ya Zanzibar, Zanzibar Government Motor Vehicle Act ya 2004, ili kulinda usalama wa watumiaji wa huduma za barabarani. Vyombo hivi ni muhimu kukatiwa bima kwa sababu endapo chombo cha moto kitaleta madhara kwa mtumiaji wa bima anayetembea barabarani, italeta uharibifu kwa mali zilizoko barabarani, ziwe ni mali binafsi au za serikali, au wenye magari wenyewe, kwa maana gari yako inaharibika, bima itatoa fidia wa uharibifu wa mali au hata vifo vinavyoweza kutokea. Kushindwa kulipa bima au kutumia bima kwenye vyombo vya moto, maana yake ni kwamba unashindwa kutoa fidia au kinga kwa maumivu yatakayotokea kwa mtu au kwa uharibifu kwa mali ambazo zitaharibiwa, ziwe za serikali au za watu binafsi. Ndio maana sheria ilitungwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba mali zinazoharibika hasa za vyombo vya moto vikileta uharibifu wa aina yoyote, itatumika bima hiyo kulipa fidia watu binafsi, kulipa fidia mali za watu binafsi, lakini mali za serikali pamoja na watu wengine. Vinginevyo tutarudisha watu kwenye umaskini kwa sababu tutashindwa kuwalipia fidia. Sasa tulivyofanya huo ukaguzi ambao ulisimamiwa pamoja na mkuu wa wilaya ya mjini pamoja na mamlaka, tuligundua watoa huduma kadhaa ambao si waaminifu. Na biashara ya bima inaongozwa na kanuni inayoitwa Principles of Utmost Good Faith. Na watoa huduma wengi tunaowasajili wanafahamu hilo. Biashara ya bima inaongozwa na kanuni ya uaminifu, kanuni ambayo ni muhimu sana katika kufanya biashara ya bima.